Ndalini Media bado tunavinjari kwenye maonesho ya Sabasaba 2024 yanaendelea kunoga, na hapa nipo katika banda au jengo la Wizara ya Fedha. Kiukweli limependeza. Unasubiri nini? Banda limependeza sana, na pengine msimu wa maonesho haya kwa mwaka huu wakafanya vizuri sana Wizara ya Fedha. Kwa kuwa tunatembelea baadhi ya washirika na wadau wetu mbalimbali, kama ambavyo nimeeleza, tutapita ndani ya banda hili la Wizara ya Fedha kuona idara mbalimbali na taasisi zingine ambazo zinashirikiana moja kwa moja na Wizara ya Fedha, namna gani zinashiriki katika maonesho ya mwaka huu 2024. Kama ambavyo nimezungumza, mwenyeji wangu ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Wizara ya Fedha, Beni Mwaipaja. Yeye atatupitisha tukitembea tukivinjari kuona nini ambacho wanajivunia kwa maonesho haya mwaka huu ambayo kiukweli yameshaanza kunoga. Kwa sasa mtone nikupeleke ndani moja kwa moja tuweze kuona kitu gani ambacho kinatekelezwa katika msimu wa mwaka huu. Twende, karibu. Naam, kama ambavyo nimekujulisha, tupo katika banda la Wizara ya Fedha. Mwenyeji wangu nimeshakutambulisha kwake, Beni Mwaipaja. Huyu ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Wizara ya Fedha. Kwanza hongereni sana, maana banda limenoga.
Nashukuru sana Godfrey Kusolwa kwa kututembelea tena kwa mara nyingine.
Kabisa.
Tunatambua kazi yenu kubwa ya kuelimisha umma mnavyoifanya. Karibu sana pia katika banda letu, na tunashukuru kwa pongezi hizi jinsi ulivyoliona banda letu.
Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa kweli banda letu linapendeza kwa kweli.
Sio tu pongezi, inaonekana Kabisa kabisa. Kwa kuna idara mbalimbali tunaziona, idara ziko hapa.
Nashukuru sana.
Kwa sababu haya ni maandalizi, tuambie tutarajie nini? Naona kuna idara mbalimbali, mfano umeona idara ya sera pale, mwananchi akija aweze kupata taarifa mbalimbali, elimu kutoka kwa watendaji na watumishi.
Hapa Wizara ya Fedha ina idara nyingi sana zilizokuwa hapa, zingine ni za uwakilishi bajeti, idara ya bajeti, yeah. Kuna idara ya sera. Sisi ukishazungumzia bajeti, manake kule kuna mambo mengi yanazungumzwa huko, masuala ya kodi, masuala ya nini. Kwa ndo maana hapa katika maonesho haya ya Sabasaba haya 48 haya Maonesho ya Kimataifa ya Biashara, tumeleta ujumbe kwa Watanzania namna gani watarajie bajeti iliyopitishwa na Bunge hivi karibuni au majuzi hapa ya trilioni 49 na milioni 350, jinsi gani itakavyo wasaidia kuwaletea maendeleo.
Kabisa. Wananchi.
Na tumejipanga kuhakikisha kwamba serikali inawashirikisha wananchi kupata rasilimali fedha, hasa kwa njia ya kodi na mambo mengine na ushuru mbalimbali, kwa maana katika halmashauri, lakini kodi kwa maana ya TRA ambao ndio tumewakasimu madaraka hayo ya kukusanya hizi kodi kwa niaba ya serikali. Kwa kabla ya kufikia uwasilishaji wa hizi bajeti bungeni ambao ndo sasa hivi imetuletea hiyo trilioni 49.35, kuna mchakato unaendelea ndani kabla ya hapo.
49.
Kwa mfano watu wa budget wenyewe, watu wa sera wanakutana na wadau. Kwa idara ya usimamizi wa mali za serikali, ndio sisi mali zote unazoziona za serikali zinasimamiwa na Wizara ya Fedha.
Idara ya usimamizi wa mali za serikali mnaiona pia ya.
Ukiona magari yanatembea barabarani ujue haya ni magari ya serikali, lakini sisi ndo custodian, tumepewa mamlaka hayo ya kusimamia. Lakini pia tuna vitengo mbalimbali pale wizarani. Tuna maktaba sisi. Na maktaba hii sio lazima itumike na watu wa Wizara ya Fedha peke yao, iko wazi kwa kila mmoja. Tuna vitabu vingi vya uhakika kabisa, vya kisasa, yani ambavyo matoleo yake ni ya hivi karibuni na yale ya zamani. Kwa mtu akitaka kujisomea, kwa mfano wanafunzi, tunawakaribisha pale wizarani. Tuna maktaba yetu kubwa nzuri, tena ni ya kidijitali kabisa.
Ulizungumza kodi, naona tax ombudsman imeanza karibuni hivi
Sasa hapa kulikuwa na malalamiko ya wananchi kuhusu TRA kwamba labda wanabambikiza kodi na kadhalika. Sasa tuna mahakama zetu ziko pale ambazo zinahusika mambo ya maarufu kama TRAT na TRAB, mambo ya rufani na nini. Lakini sasa serikali ikaona kuna viporo vingi vinabaki mahakama hizi. Kwa hiyo tukaanzisha taasisi au ofisi ya msuluhishi wa hiyo migogoro ya kodi kati ya TRA na wadau wetu na wafanya biashara na kadhalika na kadhalika.
ya kikodi na wafanyabiashara na wawekezaji,
Kwa hiyo hao watu ni watu muhimu sana ambao wao ni kukaa sasa katikati kati ya TRA na hawa wafanya biashara kuzungumza kwa bwana, hapa wao umefanyeje, ndio nini, ili kwanza kupunguza Msuguano na kero za wafanyabiashara pia.
wafanya biashara kuzungumza na tuone hii migogoro inafikia ukomo. Kabisa kabisa.
Lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba biashara zinaboreshwa.
Pia hazina SACCOS
Kuna hapa pia SACCOS. SACCOS, hii hazina SACCOS ni moja kati ya SACCOS au taasisi za fedha ambazo ni imara sana, na hivi karibuni imepata tuzo ya kuwa taasisi bora ya aina hii ya kutoa mikopo na nini kwa wafanyakazi wa serikali, sio wizarani tu, lakini wafanyakazi wa serikali, watumishi wa umma wanaruhusiwa kwenda pale, wanafanya kazi vizuri sana.
ni watumishi wa umma. Naona pia Wizara ya Fedha inashirikiana na taasisi za kifedha ikiwemo mabenki. Nimeona ndani ya banda hili naona
Hizi taasisi za fedha hizi ziko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa mfano hapa ndani tuna benki, zamani ilikuwa inaitwa benki ya Posta, sasa hivi tunaita TCB, Tanzania Commercial Bank. Hawa ni mahiri sana kwa kutoa mikopo na huduma za kifedha kwa wananchi. Lakini pia tuna hii TIB, ni benki hii kama ya uwekezaji, benki ya maendeleo hii, na yenyewe ina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi.
maendeleo.
Watu ambao wanataka kuwekeza, kupata mitaji, basi wanakwenda pale.
Mfuko wa self pia uwezeshaji wananchi kibiashara, wakulima wadogo wadogo pia nimewahi kupata taarifa zao kuhusiana na huu mfuko huu
Hawa wametambaa katika maeneo mbalimbali ya nchi, na wao pia wana makundi mbalimbali ambayo wanatoa huduma za kifedha, kuwapatia mikopo na nini. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wajasiriamali wadogo na wale wakati wanapata uwekezaji. Lakini usisahau kwamba katika serikali yetu kuna masuala ya usimamizi wa tunasema mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma.
wa umma.
Sasa hivi kuna program yetu mpya au mfumo mpya unaoitwa NeST. Hawa ndio wanaosimamia na wao wako chini ya Wizara ya Fedha.
Fanya kazi pamoja
Hili tunasema ni duka la serikali.
kabisa.
Ukitaka kununua gari unakwenda pale.
Huduma za ununuzi.
Jeeps hawa wanaitwa.
Tutakuja tuzungumze nao kwa sababu ya maonesho ni ya kipekee.
Kwa hiyo hawa mtazungumza nao vizuri. Wako hapa pia.
Tutakuja hapa, lakini pia
Kuna bodi ya mnasema
Bodi ya Taifa ya Ukaguzi,
hawa ndo wanasimamia ubora na mnatoa elimu pia ya hawa wanaoshughulika na masuala ya ununuzi, si ndio? Wahasibu na wakaguzi.
taasisi za kielimu pia,
Tuna jukumu kubwa kama wizara la kufundisha jukumu la kufundisha watu kuhusu masuala ya uhasibu, teknolojia, mifumo ya ulinzi na kadhalika.
usimamizi wa sasa wa fedha
Hawa wandugu kutoka Arusha, chuo chetu cha uhasibu Arusha, wanafanya kazi nzuri na kubwa na wanadahili pia wanafunzi wa kozi mbalimbali.
cha Uhasibu Arusha,
Vile vile IFM na wao wanatoa elimu hiyo hiyo usimamizi wa fedha.
hasa usimamizi wa fedha, hasa financial.
Ni miongoni mwa watu ambao wako katika banda hili la Wizara ya Fedha na wanafanya kazi nzuri sana. Wanatoa wahitimu waliobobea kabisa. Lakini unakumbuka pia kwamba chuo cha mipango, chuo chetu cha mipango kiko Mwanza, kiko Dar es Salaam, kiko Dodoma, na wao wako hapa wanatusaidia sasa kulea vijana wetu ili kuweka mipango kuanzia ngazi ya chini kabisa.
Kuanzia chini kabisa, hasa maeneo ya vijijini. Hao ni wadau muhimu sana katika masuala ya mnyororo wa maendeleo ule.
Kabisa kabisa kabisa. Na wametusaidia pia kuchachua maendeleo katika halmashauri zetu, manake wanatoa ushauri kwa watu. Ndio.
Na ambalo nilikuwa napenda kulifahamu kutoka hiki chuo, umezungumza pale cha uhasibu hasa TIA, pengine miongoni mwa taasisi za elimu ya masuala ya usimamizi wa masuala ya fedha na uhasibu, kina umuhimu na tija kubwa sana kwa taifa.
Ndio. Na tumetoa wahitimu wengi sana kupitia chuo chetu hiki cha uhasibu ambacho kinatoa kozi mbalimbali. Kwa hiyo ndio maana nikasema wadau wetu muhimu au watu wanaotembelea banda, wanaotembelea maonesho haya 48 ya Sabasaba hapa Dar es Salaam, Kilwa Road, tunasema viwanja vya Julius Nyerere, wasisite au wasiache kutembelea banda la Wizara ya Fedha ili waweze kujipatia elimu, hususan wanafunzi, watu wanaotarajia kujiunga na vyuo.
Julius Nyerere.
Pengine hapa tuna utajiri mkubwa sana wa masuala haya ya kielimu.
Tunaelekea sasa mwishoni, lakini tupite hapa PSPTB napo na tukakutana na majambo mengine ambayo bado hatujayagusa kidogo. Naona hii ni
PSPTB.
PSPTB. Wadau hawa.
Wao wanapinga sana masuala ya ubabaishaji katika taaluma hii ya masuala ya ugavi, si ndio? Na ununuzi. Kwa ni taasisi yetu ambayo iko hapa, iko chini ya Wizara ya Fedha, wanafanya kazi yao nzuri sana.
Wanunuzi
Bwana Kusolo.
kabisa.
Wanafanya kazi nzuri na niseme tu Pia umeona UTT AMIS na wengine hawa wanahusika na masuala ya dhamana na masuala ya uwekezaji.
UTT AMIS
Kwa ukisema kununua labda wanasema nini? Hisa au kuna
kuweka nini dhamana ya vipande vya
vipande, nilikuwa natafuta neno hilo vipande, kununua vipande, basi wako hapa. Siku hizi watu hawaweki fedha benki zikakaa.
takiwa zizalishe, wanawekeza
Wanawekeza, inatakiwa zizalishwe. Wewe una milioni 50, unachukua unaenda kuulizia pale UTT AMIS, bwana mimi na hela zangu benki nataka zikae hapa. Kwa hiyo wanazizalisha zile pesa na wewe unapata faida wakati mtaji wako uliowekeza uko pale pale, haukatwi wala nini.
faida na fedha iko salama mahala fulani.
Na fedha yako inakuwa iko salama. Kwa hiyo tunahimiza sana watu waje hapa wapate hizo mbinu hizo.
Kabisa kabisa kabisa
Lakini pia usisahau wastaafu. Kuna idara hapa ambayo inahusika na masuala ya mhasibu mkuu wa serikali na ndio inayosimamia wastaafu ambao wanalipwa na Wizara ya Fedha. Kuna makundi mbalimbali ya mifuko, lakini sisi hapa kuna kundi maalum ambalo tunalihudumia. Kwa hiyo tunawafundisha namna kuepuka na matapeli ambao wanawatumia message, bwana mimi nimetoka Wizara ya Fedha, faili lako namba fulani liko hivi na hivi na hivi, tunataka tukupatie hela, toa chochote ili faili lako liende.
kabisa. Liende.
Wasikubali.
Si kweli, ni matapeli.
Ni matapeli hao.
Hizi ni salamu hizi ni salamu tu kutoka banda la Wizara ya Fedha, na mwenyeji wangu kama ambavyo umeshuhudia ananogesha tu. Haya ni maandalizi mwanzoni mwanzoni, hizi ni rasharasha tu. Leo ni tarehe 30, siku ya mwisho kabisa mwezi huu Juni, lakini kuanzia tarehe 1 sisi tutaweka kambi ndani ya banda hili la Wizara ya Fedha. Limependeza sana.